Hakika hakufanya kosa kuichagua Data Sports, maana sisi hatuna bla bla, tunakupa kile kilicho bora zaidi. Nahodha wako ni yule yule, niite The Tractor kama anavyoniita Godlisten Muro. Mimi naitwa Nicholas John bwana, wengi hupenda kuniita Cisco J. Godlisten Muro, uko vizuri?
Bwana, namshukuru Mungu kwa mara nyingine tuko vizuri.
Ndio.
Kama pumzi ipo tunasema alhamdulillah, na maisha inabidi yaendelee.
Okay. Maisha lazima yaendelee.
Naam.
Kabla sijazungumza naye Godlisten Muro, naendelea kukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hii ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Yako mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia ya mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote. Bei ya kiwandani unapata mabati mazuri, lakini kubwa zaidi bwana ni warranty yake ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi unaponunua mabati kupitia kampuni yako bora ya Kitanzania. Godlisten Muro, wakati huu tunataka tubishe hodi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi bwana, dirisha la usajili limefungwa kimataifa saa 6 usiku tarehe 31 kwenda tarehe 1 ya mwezi huu wa 8. Simba amefanya usajili na dirisha lililofungwa ni katika upande wa kimataifa. Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ukiwa nguli katika soka la Afrika, utuambie wanatosha na tunaiona wapi Simba msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Misimu yote tunaiona Simba ikishia robo finali. Simba ya msimu huu iko vipi?
Asante Cisco. Yeah, of course umeuliza swali ambalo linakwenda kutamatisha nini ambacho kimefanyika katika klabu ya Simba.
Yes, hasa kwenye usajili.
Naam, lakini binafsi kwa sababu sijaiona Simba ikicheza katika mchezo rasmi hasa katika ardhi yetu hapa Tanzania, tukiomba Mungu atupe uhai walau basi ile siku mbili kabla ya sikukuu ya wakulima 8/8, maana yake tunaongelea hapo ni tarehe 6 ya kutakuwa kuna mechi ile ya kilele cha Simba Day ama kilele cha Simba Week.
Ndio. Okay. Okay. Tarehe 6 ya mwezi wa 8. Yes. So doctor.
Kwa hiyo nafikiri tutapata nafasi kubwa sana ya kuiona Simba Sports ikituonyesha kile ambacho imekifanya katika training za pre-season, kile ambacho imekifanya katika sarakasi za dirisha la usajili.
Ndio.
Lakini so far naweza nikakiri kwa maingizo mapya ndani ya kikosi, na kama ambavyo tumekuwa tukisema mara kwa mara, eneo namba moja la usajili wa kikosi ni kuwa retain, kuwabakisha wale wachezaji bora ambao ulikuwa nao katika msimu ulioisha, huku wakiwa wametoa performance nzuri na ukitamani kwenda nao katika msimu ujao.
Ndio. Okay.
Eneo hilo wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Wachezaji wao bora katika maeneo yao yote nyeti, walau wote wamesalia kwenye kikosi.
Okay.
Yes, goalkeeper Aishi Manula ambaye ndio goalkeeper kiongozi mwandamizi, tunasema goalkeeper wa kiwango cha CAF, goalkeeper la CAF, kwa sababu amesha prove katika level ya CAF, mechi za AFCON, mechi za CHAN, mechi za Champions League, mechi za Confederation, mashindano makubwa yote manne ya Afrika ya ngazi ya timu za taifa na ngazi ya timu za vilabu ameyashiriki yote kwa kiwango cha kutosha, na unatamatisha sasa na mashindano makubwa ya tano ya ndani sasa ya nchi kwa maana ya ligi kuu, uzoefu wa zaidi ya misimu takribani 8-9 toka alipokuwa Azam mpaka Simba Sports.
Ndio. Okay. Ndio. Yes. Ndio. Na vilabu. Yes. Okay. Ndio. Ndio.
Japo yuko na majeraha lakini bado ni sehemu ya kikosi, kwa sababu unaweza kuwa na majeraha lakini ukawa tayari ulishafanya transfer nyingine. Gareth Bale aliwahi kusajiliwa na Real Madrid akitokea Tottenham Hotspur akiwa ana tatizo la mgongo. Kwa hiyo tunamsajili akiwa majeruhi, lakini tutaenda kumtibu.
Ndio.
Ilkay Gundogan anatoka Borussia Dortmund, usajili wa kwanza kabisa wa Pep Guardiola kwenda Man City, asajiliwa akiwa na majeraha. Kwa hiyo kuwa na majeraha inaweza ikawa ni jambo moja, lakini tayari kubakia ndani ya kikosi kwa Aishi Manula ni jambo lingine ambalo unaweza kusema ni karata nyingine, although yuko kwenye majeraha. Maeneo mengine yote ambayo yanatengeneza skeleton ya timu, eneo la center back akina Inonga ameongezea Chefonde Malone, maeneo ya full backs ni kama watoto wa nyumbani watakuwa wanapambana wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kapombe, Israeli Mwenda, utamuongelea Duchu amerudi pamoja na Mohamed Hussein, watapambana wenyewe watoto wa nyumbani.
Mohamed Hussein huku pia Shabalala, yes.
Juu pale kwenye eneo la kiungo nafikiri Mzamiru Yassin na Kanuti wameongezewa Fabrice Luamba Ngoma, one of the best, na uzoefu wake sio wa mashaka, hauleti maswali mengi kwa sababu Association Sportive Vita Club, Al Hilal Omdurman Na timu kadhaa za ukanda wa Arab countries.
Ngoma, yes.
Nafikiri hana doubt, hana mashaka makubwa.
Yes.
Kwa hiyo skeleton hiyo ya kuanzia kwenye defense kuja mpaka kwenye eneo la kiungo, tunasubiri watuonyeshe katika uwanja wa mapambano. Maeneo ambayo nafikiri ni kama vile walipania vile, wamekuja na hasira kweli kweli. We want to prove this, tunataka tuonyeshe katika eneo hile. Nafikiri timu ya usajili imefanya kazi kubwa sana kwenye eneo la striking.
Okay.
Naposema eneo la striking, eneo la attacking, hapa tunaongelea maeneo yote ya ushambuliaji.
Ndio.
Unamgusa kiungo mshambuliaji, unamgusa sijui wingers wote, eneo la washambuliaji pase wakati, washambuliaji wa pili. Kwa ujumla wake wote tukiwataja, kumbuka channel yetu ya Data Sports ni habari ya bando, tutamaliza bando bure la watu, lakini wamejionea, hatuna haja ya kutaja, ni wengi kwa ukubwa wao, wengine walisha prove kwa ubora wao ndani ya ligi, akina Miquissone ni wakati wa pili kuja kuprove, wengine wameprove timu walizotoka, kina Kramu hawa, kina Onana, wanataka hiyo kuja kuprove hapa.
Ndio. Yes. Ndio. Kinaonana. Ndio.
Kwa hiyo kwenye maeneo hayo nafikiri unaweza kusema 95% kila kitu kimekamilika kwa upande wa Simba Sports.
Okay.
Asilimia chache naziacha kwa sababu hizi tano zinazosalia naziacha kwa sababu kuna maeneo bado yananipa mashaka. Wala mimi nisipindishe, niende black and white, nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe.
Okay. Nyeupe ni nyeupe, sawa?
Ehe.
Ndio.
Nilikuwa na mashaka kidogo katika mwanzo wa msimu kwenye eneo la goalkeeper, ambao eneo la goalkeeper nilikuwa naliwaza kwa sababu Manula yuko kwenye majeraha, anatibiwa, amefanyiwa operation tayari.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukasema si mchezaji ambaye unaweza ukampata katika michezo ya mwanzo ya msimu, michezo ya mwanzo ya kiushindani.
Ndio.
Kwa hiyo utahitaji kuwa na golikipa kiongozi atakaye kuvusha hapa mwanzo.
Okay.
Na wakati mwingine katika football tunaambiwa biashara ni asubuhi, jioni mahesabu.
Jioni mahesabu.
What if ukamkosa mechi tano za mwanzo za ligi? What if ukamkosa katika mechi tano za mwanzo za mashindano yote kwa ujumla, au mechi 10 za mwanzo?
Ndio.
Kumbuka zile zinaingiza points kadhaa.
Yes.
Ehe, kwa maana hiyo utatakiwa kuchanga karata zako katika michezo ya mwanzo, hata kama ni mitatu ya mwanzo, bado sio eneo ambalo unaweza kusema ni eneo dogo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kusajiliwa golikipa huyu Mbrazil, ambapo taarifa zinasema amepata injury pia, ndo maswali yakawa mengi kwenye zile asilimia zangu tano. Sasa hapa ndipo eneo ambapo bado nashikilia shilingi, sijaamua kuitoss, kuirusha, inatua sasa kwenye eneo hili ama itatua kwenye eneo lile, whether ni head or tail, kichwa au mkia, sijajua, kwenye eneo la goalkeeping.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kama jitihada zinafanyika za kuharakisha labda matibabu yaende kwa spidi kwa goalkeeper, japo kila kitu kinafuata utaratibu, hasa masuala ya kiafya ni muhimu sana, lakini unabakia na magolikipa wawili wazawa ambao ni Feruz pamoja na golikipa Ali Salim, ambaye Ali Salim alifanya kwa kiwango chake msimu uliopita wakati anaumalizia portion ya mwisho, lakini bado hakupata imani kubwa kutoka kwa hatuongei mashabiki na wapenzi, mara nyingi tunaongelea imani namba moja ni imani ya watu ambao wako front kutuwakilisha sisi kwenye mchezo husika, benchi la ufundi, unaongelea viongozi wanamuona vipi.
Ndio. Yes. Salim Salim, yes. Ndio. Okay. Yes. Ndio.
Ukitaka kujua imani mchezaji anapewa kubwa kwa kiwango gani, sio tu kwamba hatasajiliwa wenzake katika eneo lake, anaweza akasajiliwa wenzake katika eneo lake, lakini wao wanamtafsiri vipi?
Ndio. Ndio.
Anatosha kuwa ni mbadala wa golikipa chaguo la kwanza?
Ndio.
Anatosha kuwa ni mbadala wa golikipa chaguo la pili?
Ndio.
Ukishaona bado kutakuwa kuna zile hasarakasi na harakati za kumtafuta golikipa mwingine, maana yake still bado kuna kitu ambacho bwana mdogo unapaswa kuprove kutupeleka hapo.
Okay.
Kwa hiyo ni obvious Ali Salim bado hajafikia zile asilimia za kutosha Simba Sports kuwa comfortable kusema baada ya Manula huyu tuna uhakika naye 100%, baada ya huyu tuna uhakika na Feruzi 100%.
Ndio.
Na ndio maana harakati za golikipa ilikuwa hivyo. Sasa sijaona ripoti yoyote, sijaona taarifa yoyote kwamba golikipa huyo baada ya kupata injury Mbrazili Jefferson Luiz ameachwa moja kwa moja, ataachwa ama atatibiwa na kuendelea kuwa ndani ya timu.
Ndio. Au atatibiwa aendelee na timu. Yes.
Na hata level ya injury yake, kila chanzo kina ripoti tofauti. Oh, atakuwa miezi mitatu, wengine miezi miwili, wengine ni injury ya muda mfupi, mwingine ni ya muda mrefu.
Ndio.
Nafikiri chanzo sahihi ni wao wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo hapo ndipo eneo lilipokuwa lanipa sana mashaka, hasa ukipiga mahesabu golikipa ambaye nilikuwa namuona mara nyingi anakuwa ni muandamizi mwenzake Manula Beno Kakolanya ni yuko nje Ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo wakati mwingine tunasema hilo ndiyo eneo ambalo linaweza kuwa linakamilisha ya asilimia yangu 5, lakini hapo itakuwa ni portion kadogo.
5. Ndio.
Eneo lingine ambalo ninafikiri kwa uono wangu wa kawaida, kwa uwezo wangu huu wa kawaida, naliona eneo la kiufundi ambalo bado sijaona solution ya moja kwa moja.
Ndio. Okay.
Benchi ya ufundi huenda limeandaa mkakati sahihi, lakini kiungo mkabaji asilia, kiungo mzuiaji asilia, kiungo wa ulinzi asilia, natural defensive midfielder, ndani ya usajili huu nafikiria sijaona kwa kiwango kikubwa, kwa sababu eneo la chini yuko Ngoma, yuko Mzamiru, yupo Kanuti, pamoja na usajili wa dakika za mwisho mwisho ambao ulifanyika wa kijana Abdalla Hamisi ambao alicheza ligi ya Kenya, ameshaitumikia pia timu ya taifa, lakini bado naye sio pase, sio kiungo asilia, sio kiungo halisi kwenye eneo la kiungo mkabaji.
Ndio. Okay. Ndio. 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 Okay.
Ni aina ya viungo ambao wanaweza kukupa vipimo ama dimensions kwenye double pivot, kwa maana wachezaji wawili katika eneo la ulinzi wakiwa wanapishana hivi.
Okay.
Lakini pia anaweza akatumika kama kiungo wa kati, central midfielder, kwa maana kiungo wa kati juu ya kiungo wa ulinzi.
Ndio.
Kwa hiyo katika usajili nafikiri pateni ya timu yao itakavyosukwa na namna ambavyo coach Robertinho ametoa maelekezo yake, hayo ndio tunayaheshimu, ndio maana hawa wachezaji umeona wamesajiliwa.
Okay.
Atakavyowatumia vipi kwa ajili ya kui screen defense yao, kuilinda safu yao ya ulinzi, ni namna yeye atakavyo arrange players wake alionao katika kisanduku chake cha wachezaji takribani wanne ambao hao Ngoma, Kanuti, Mzamiru pamoja na Abdalla Hamisi, pamoja pia na mzao mwingine Kapama Nasoro.
Ndio.
The way atakavyo arrange wao katika namna ya kujilinda ndo atatupa study nyingine. Si unajua pia makocha wanakuja sio tu kwa ajili ya kushinda mechi na timu zetu, sio kutupa mataji, lakini kutuletea invention, kuvumbua vitu vipya ambavyo hatukuviona.
Yes, wadapta.
Sio nyakati zote timu itatakiwa tu kuwa na kiungo wa ulinzi asilia, style ya kina Mascherano, akina Makelele ya zamani, viungo hawa ambao akina Tadeo Lwanga style na kadhalika.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza kuwa na kiungo ambao wanaarrangiwa katika structure ambayo ni rahisi wao kulinda as a group, sio lazima awe mmoja akifanya kazi yake individually binafsi, lakini ndani ya pateni yao wanaotengenezwa kama grupu la wachezaji wawili watatu, wanaweza wakakupa kitu kile kile ambacho ulitamani ukipate kwa mchezaji mmoja ambaye amekamilika kwenye idara hiyo.
Okay.
Kwa hayo ndo maeneo mawili ambayo nilikuwa nayawaza sana kwenye eneo la hizo 5% zilizosalia, lakini niseme zaidi ya 95% na wenyewe pia skeleton, fuvu lao la timu limeshatimia kwa kiwango kikubwa sana.
Okay. Ndio. Okay, ndio.
Na the best nafikiri mechi ya tarehe 6 dhidi ya Power Dynamos, mabingwa wa ligi kuu ya MTN ya Zambia, nafikiri inaweza ikatupa taswira nzuri zaidi, na kwa sababu Data Sports ndiyo jikoni na vyakula bora vinapikwa hapa Data Sports, baada ya tarehe 6 tutarudi tena sebleni sasa kusema kilichotoka jikoni kilikuwa kina ladha gani, ili tuweze kuzungumzia feedback, mrejesho wa ambacho tumekizungumza katika nyakati nyingi sana kwa kupitia Data Sports ambayo imekuwa ikitoa habari murua sana kuhusiana na dirisha zima la tangu limefunguliwa la usajili, sekeseke, rumors, tetesi mpaka zile zilizokamilika, timu zimekwenda pre-season, sajili za Afrika zimefungwa na nini.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunaenda kuiona tarehe 6. Je, Data Sports walichokuwa nakizungumza kimefanikiwa kwa kiasi gani? Lakini Simba Sports pia wanatuletea chakula gani kilichopikwa Uturuki kinachokuja kuliwa hapa Afrika, especially Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri of course wamejipanga kwenye eneo lao kwa kiwango cha juu kwa kiasi hicho.
Okay.
Naam.
Bwana, mimi nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante sana Cisco_J aka Javier Zanetti the Tractor.
Sawa, ni Godlisten Muro huyo tumepata kuzungumza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi umepata kuyasikia, lakini mashaka yake kwenye 5% ndizo ambazo ameshindwa kuzibwaga moja kwa moja kwa mnyama. Ameipa 95%, ni usajili mzuri sana kwa asilimia hizo 95. Lakini kubwa bwana, labda tu nikwambie tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, na asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mimi sina la ziada, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa Data Sport. Tusubiri kuona kama alivyosema Godlisten Muro juu Ya tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 2023, Simba na Power Dynamos kutoka pale nchini Zambia. Nani ataibuka mbabe na kikosi kipya cha Simba tutakiona, kisha tutazungumza tena kwa kupata sasa uhalisia wakiwa wanacheza kwenye mechi kubwa ya kiushindani. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.
Dominic Salamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports. No blah, no blah blah, no blah blah.